Sio kwa ya Bwana, sio kwa ya magonjwa, sio kwa ya mauti, sio kwa ya ufukara, sio kwa ya kuachwa, sio kwa ya kukataliwa. Mimi nuru ya ulimwengu ndio maana naangaza katika jina la Yesu. Amen. Wewe unaweza mtu wa Mungu anguka hata siku moja. Kataa omba Mungu, omba rehema, omba Mungu, na ule mauti sitaki kuanguka tena kwa jina la Yesu. Amen. Tunaenda kusoma Mithali 1:10. Mithali 1:10.
Mwanangu, mwenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali.
Mwanangu, hebu mchepesi makofi. Mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Mtu mlevi twende kwa leo ambia, mtu mbea ambia, twende kwa wachawi ambia, twende kwa matambiko, twende kwenye ngoma, twende kwenye mwari, twende kwenye mweo, nakataa, kataa. Itaonekanaje mimi? Wewe rafiki yangu, itakuonekanaje? Kataaje? Wewe Mungu wako, kataa mtu sio mtu sahihi. Maandiko yanaambia mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi mkatae mtu. Twende kwa waganga mkatae mtu. Amina. Mwanangu, twende kwa chegechani mkatae mtu, ambia mimi ni wa Kristo, sio mambo yao. Amina, watu wa Mungu. Ndio mimi nilipomjua Kristo nikasema Yesu, kila siku mtu sahihi muondoe katika moyo wangu, muondoe katika anga, muondoe katika ardhi. Yeye anikimbia sasa hivi. Au anifuata mimi. Mimi ni moto. Yaani ukija kwa ukuu ni moto. Ukija kwa baraka utabarikiwa kwa jina la Yesu. Amina, watu wa Mungu. Mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi fanyaje? Mkatae. Mtu akikushawishi usije hapa fanyaje? Ukimwambia useme kwa Dominic Mndeme, mwambiaje? Katae, usitoke naye mtu, kaa naye mbali katika jina la Yesu. Usiende pale ndio wewe kaa mbali. Kwa nini usiende? Kwa nini? Usiende kwa MC International, nyumba la neno, nabii na miujiza, toka nje. Amina, watu wa Mungu. Wewe unashawishiwa usije, mtu wa Mungu yuko kule. Unabishana na mwenye zako. Amen. Hii nyumba sahihi ya neno la Mungu. Hii nyumba sahihi tunahubiri Kristo aliye hai na mafundisho yake na mafunuo yake. Amen, watu wa Mungu. Yaani ukisikia mafundisho haya utabarikiwa sana watu wa Mungu. Sasa sio ya kwangu, ni ya Mungu. Amen. Sio ya kwangu mimi, natoka kwenye Biblia. Wewe sio kwenye maandiko. Mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi usimkatae. Wewe ni mwanangu, sio kufundisha. Ila leo Apostle Edgar anakufundisha mwanangu kwa jina la Yesu. Usiwe siku moja, yaani kusema kote watumishi wengi wanahubiri sema kama mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi mkatae. Usio kuona. Ila leo kwa mamlaka ya jina la Yesu na neema yake amekufungulia na wewe. Kila kushawishi usije hapa mkatae kwa jina la Yesu. Kila kushawishi usitoe sadaka mkatae. Kila kushawishi usitoe zaka mkatae. Kila kushawishi usitoe mbegu mkatae. Sio mtu sahihi kwako wewe mtu. Amen. Yaani mkatae, sio mtu sahihi kwako wewe mtu. Na amina.